Hii ni Levaga TV, hapa tupo wilayani Kasulu. Niko maeneo ya chuo cha walimu Kasulu opposite na TTC Kaosh. Niko maeneo fulani hivi ya kujidai kama unavyoona, nipo kwenye barber shop moja hapa. Hawa jamaa wanatoa huduma mbalimbali na nimekuja kuzungumza nao. Wataelezea kwamba ni huduma zipi ambazo wanazitoa. Blaza, mambo vipi?
Safi, habari kaka.
I say safi kabisa.
Mambo yasemaje?
Mambo gudi. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Idi Kani.
Hapa Mawembe Worldwide wewe ni kama nani hasa?
Mimi ni kinyozi mwajiriwa.
Kinyozi mwajiriwa.
Ndio.
Unaweza ukatuambia ni vitu gani ambavyo huwa unadili navyo kwenye upande wa kinyozi?
Vitu ambavyo nadili navyo mimi ni kufanya kazi ya unyoaji. Unyoaji.
Unaweza ukatuambia ni watu gani maarufu ambao ushafanikiwa kuwashevu ambao washawahi kufika kwenye ofisi yako hii?
Wa watu tofauti tofauti, kwa sababu hata wasanii wanaokuja kufanya show wilayani Kasulu wengi huwa nafanya kazi na kazi yangu wanaipenda.
Unawaambia nini watu ambao hawajawahi kufika hapa kwenye ofisi hii ya Mawembe Worldwide?
Nawaahidi kufanya kazi nzuri zaidi na wataipenda zaidi, na tunaomba sapoti yao waendelee kuja kutupa sapoti.
Hebu tazama kamera, uwaalike wateja waje kwenye ofisi yenu.
Wateja wangu karibuni sana, karibuni, tutawapatia huduma bora na mtaipenda naamini.
Siku ya leo pia tupo na CEO mwenyewe wa Mawembe Worldwide, atakuwa na machache kidogo pia kuzungumza kuhusiana na ofisi anayomiliki na huduma anazotoa. Brother, mambo vipi?
Eh bana, mambo fresh.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Athmani Mawembe Worldwide au Mawembe mwenyewe official.
Ambaye Official mwenyewe.
Mkali wa Engo G.
Wewe ndio mwenye ofisi mwenyewe.
Yeah.
Nje na huduma ambayo mnayoitoa ya kushevu, ni huduma gani zingine mtu akija kwenye ofisi hii anapata hizo huduma?
Yeah. Nje ya huduma ya kunyoa, mfano kupiga scrub.
Kwa maana yake na hapa pia scrub pia mtu akija kupata scrub anapata.
Yeah, scrub ipo.
Huduma nyingine ni huduma gani?
Kuchora tattoo.
Kuchora tattoo.
Yeah.
Naona brother una tattoo kweli kweli. Hebu naona hapo umeandika di nini hapo?
Nadhani hapa nimeandika dia mama.
Umeandika dia mama.
Yeah.
Maana yake ni moja kati ya huduma pia ambayo huwa mnaitoa hapa ya kuchora tattoo.
Yeah, inapatikana hapa.
Kwa mfano kama mimi ambaye sina tattoo, nikihitaji kuchora tattoo yangu hapa nini namna gani?
Ukihitaji Huduma hiyo inapatikana bila wasiwasi muda wote, masaa yote.
Okay. Na kuna master tattoo mwenyewe ambaye yuko hapa.
Master tattoo, yeah, nipo naye.
Yuko wapi?
Yupo hapo mbele yako hapo.
Kameramani, naomba utuonyeshe Mr. Tattoo aonekane mbele ya kamera. Jamani, huyu ndio Mr. Tattoo, atazungumza mawili matatu na yeye pia tutampa nafasi. Mawembe Worldwide.
Yeah.
Ni kitu gani kipya au ni kitu gani kizuri watakipata wakifika kwenye ofisi yako hii?
Cha kwanza mimi nipende kwanza kuongea kitu. Wateja wangu nawapenda sana, nawajali sana.
Okay.
Na watu jutia kuja hapa kuzingatia waengo.
Okay, bana.
Wataipenda hiyo huduma.
Mawembe Worldwide anasema kwamba wateja wote watakaofika kwenye ofisi hii anawaahidi kuwapatia huduma bora, lakini pia anasema kwamba huduma ambayo wataipata hawatoweza kuipata sehemu yoyote ile. Kwa hiyo wewe mtazamaji wa Legava TV ambaye hujawahi kufika kwenye ofisi ya Mawembe, basi unakaribishwa sana kufika kwenye ofisi hii. Wanakuambia kwamba huduma wanayoitoa ni ya kipekee. Kwanza wanashevu nywele staili zote. Ukiwa na harusi wewe, labda kama ni bwana harusi, njoo Mawembe Worldwide, utasheviwa, utaingia ukumbini ukiwa umependeza. Lakini pia wewe kijana ambaye unapenda kupendeza, unapenda kushine, kichwa kikae vizuri, njoo Mawembe Worldwide, utatoka ukiwa umependeza vizuri kabisa. Lakini pia kama sura yako, face yako imepinda, ngozi haiko vizuri, kuna huduma pia wanatoa hapa ya scrub. Yaani ukija hapa utatoka umependeza, na mwishoni mwa interview mtaona jinsi nitakavyokuwa nimependeza kwa huduma watakaonipatia hapa. Mawembe Worldwide, mpe mic dada hapa pia niweze kuongea naye mawili matatu, atusalimie na atuambie yeye hapa ni kama nani.
Naam.
Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Mina.
Unaitwa Amina. Hapa Mawembe Worldwide wewe ni kama nani? Unajihusisha na nini na huduma gani hapa kwenye ofisi?
Najihusisha na usafi, scrub.
Okay, kwa mtu akija kupata huduma ya scrub hapa, wewe ndio unadili, ndio in charge mwenyewe.
Ndio.
Una maneno yapi ya kuambia watu ambao hawataki kufanya scrub kwa kurekebisha sura zao?
Hapo cha kuambia nawakaribisha tu waje kupendeza.
Okay? Lakini unajua ukizungumza neno scrub kuna mtu hajui scrub ni nini.
Na hapa nimesahau hata kuwauliza wengine hapa. Yani, unaweza kutuambia scrub ni kitu gani kwa faida ya watazamaji? Inasaidia nini tuseme?
Kuondoa mafuta na kuiacha ngozi yako ikiwa nzuri.
Okay. Kwa mtu kama ana mafuta mafuta usoni akaja kufanya scrub anatoka kidogo amependeza.
Amependeza.
Hii ni Legava TV, tunaendelea kuwapatia habari mubashara tukiwa Kasulu mjini, maeneo ya chuo cha walimu Kasulu, opposite na TTC Kaosh. Tuko Mawembe Worldwide. Baada ya kumsikiliza dada hapa anayejihusisha na kufanya scrub, maana yeye ndio in charge mwenyewe kwa kutoa huduma ya scrub, lakini pia kuna master mwenyewe ambaye ndio master tattoo. Huyu atakuja kutufungia kipindi chetu, atatuambia ni huduma zipi ambazo anazitoa upande wa tattoo, ataelezea huduma anayotoa kwa urefu zaidi, ili wewe ambaye kijana huna tattoo basi ufike hapa Mawembe Worldwide uweze kupata tattoo yako. Lakini mimi mwenyewe pia nasema kwamba kesho kutwa nitakuja kuchora tattoo. Baada ya kumsikiliza Mina kwa huduma ambayo anaitoa hapa ya Scrub Mawembe Worldwide, tutamsikiliza blaza anayejihusisha na kutoa huduma ya tattoo. Amina anaomba umpishe kidogo Mr. Tattoo mwenyewe aje hapa atuambie ananyumbulika vipi katika upande wa tattoo. Blaza, mambo vipi?
Asiye safi brother.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Dante Dijaden.
Jina la kistaa kabisa hilo. Naona tattoo za kutosha.
Kama kawaida.
Naona CEO hapa akatuambia kwamba pia kuna huduma ya tattoo hapa. Na naona kweli umekaa kweli kama master tattoo mwenyewe.
Ndio. Yeah.
Ni tattoo zipi ambazo huwa unazichora mara kwa mara au una utaalamu wa tattoo zipi kwa faida ya watazamaji?
Mimi binafsi mimi na utaalamu wa tattoo za aina zote.
Okay?
Lakini kwenye mazingira ya kawaida tumekuwa tunachora tattoo nyingi ambazo watu wengi wanachora ni ziko kawaida.
Okay.
Sawa, lakini unapoletea kazi inahusiana na tattoo ya aina yoyote mimi nafanya. Sawa, na sio tu kuchora, tunafuta pia tattoo chale.
Ndugu mtazamaji wa Legava TV, kama ulivyosikia, wewe kama ulichora tattoo na unatamani kuifuta, Mawembe Worldwide mtaalamu yupo wa kufuta tattoo. Kwa hiyo kama unahitaji kufuta tattoo, fika Mawembe Worldwide, wanapatikana Kasulu mjini opposite na TTC Kaosh. Umesema kwamba unachora tattoo aina zote, lakini pia unafuta tattoo.
Yeah.
Una lipi la kuambia vijana ambao hawana tattoo au jamii yote kiujumla kwa upande wa Kasulu mjini na viunga vyake? Una lipi la kuambia wadau ambao hawajachora tattoo na ambao pia wana tattoo lakini wameshindwa kujua kwamba ni sehemu gani watapata huduma nzuri ya uchoraji wa tattoo? Unawaambia nini?
Mimi binafsi niseme hivi, tattoo ni kitu ambacho mtu anakuwa na mapenzi nacho kwanza. Kwa vile vile kuna baadhi ya watu ambao walichora tattoo aidha kupitia miemko fulani, ushaona, lakini leo kesho na kesho kutwa wanakuwa wanazichukia.
Okay?
Sasa kwa watu kama hao naambia wakifika Mawembe Worldwide watapata huduma ya kufuta tattoo. Lakini kwa yule pia ambaye yeye anapenda tattoo kali, ushaona, au akae kisasa, tunamkaribisha pia kwa ajili ya huduma ya kuchora, tutawachora pia.
Ndio. Kwa faida ya watazamaji, utuibie siri kidogo, gharama ya tattoo kiwango cha chini kabisa ni kiasi gani?
Kuhusu gharama huwa inategemeana na tattoo unayoichora.
Ndio
Kwa hiyo
maana nikasema kwamba sijataka kujua kwamba bana ni tattoo gani
kwa kiwango cha chini tattoo ya kawaida tunaanzia 30,000.
30,000. Na mtu akija hapo unamnyosha vizuri hiyo tattoo atakayokuwa amehitaji.
Tattoo ya kawaida. Yeah, kama kawaida.
Ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia kiwango cha chini cha tattoo ni shilingi 30,000. Nimeshangaa sana kusikia bei hiyo kwa sababu nikifuatilia kwa mikoa ya mbele kabisa kama Dar es Salaam, Mwanza na mikoa mingine, ukisikia gharama ndogo ya tattoo ni shilingi 100,000. Wewe kwa nini umefanya shilingi 30,000?
Nimefanya 30,000 kwa sababu unapoizungumzia Dar es Salaam kwenye ishu kama za tattoo au miji mikubwa kama Mwanza, huku tuliko huu ni mji mdogo sana.
Ndio. Ndio. Okay.
Kuna mtu mwingine ukianza kumwambia gharama hizo anakuwa anashindwa kulinganisha, yani anaona kama ni kitu kikubwa sana, lakini tunachofanya tumeweka nomo, yani kwamba mwenye uhitaji yoyote ule aweze kupata. Na pia watu huku hawafahamu sana kuhusiana na tattoo. Kwa hiyo unajaribu kuwaelewesha, wanaofahamu ni wachache, ndo atakaye kupa kazi anakuwa amekupa. Ushaona? Japokuwa huku huku pia tuliko anaweza akatokea mtu Hiyo nimekutajia 30,000 ni kima cha chini, labda mtu anachora chora jina, sawa.
Yeah, yes.
Lakini unaweza mtu akaja hapa labda anachora let me say sura, sawa, gharama yake inaweza ikafika hata 200,000, 150,000.
Kutokana na kazi yenyewe.
Yani tunafanya kutokana na kazi, ila kwa tattoo ndogo ndogo zote bei zake ziko chini kama nilivyokutajia.
Okay. Ndugu mtazamaji wa Legava TV, kama ulivyosikia Master Tattoo mwenyewe anavyoelezea kwamba gharama za tattoo zimekaa vipi na kiwango chake na design ambayo utakayohitaji wewe, lakini pia akasema kwamba pia kuna tattoo mpaka za 200,000. Hiyo inategemeana pia na aina ya tattoo utakayohitaji wewe. Kwa hiyo wale vijana ambao wanatamani kuwa wa kisasa zaidi, kuna vijana wengi nimekuwa nikikutana nao
Yeah,
wanatamani sana kuchora tattoo, lakini hawajui ni sehemu gani ya kupata huduma ya tattoo.
yeah,
Kumbe hapa Mawembe Worldwide huduma hiyo inapatikana.
yes, ndio,
Kwa hiyo tumeshafikishia taarifa, wanayo watazamaji watakaokuwa wakitazama video hii.
ndio,
Kwa hiyo tuna imani watakuwepo vijana wengi sana watakaokuja kupata tattoo, lakini pia hata watu wazima. Unajua kuna watu wapo kwenye mahusiano, anatamani kuchora jina la mpenzi wake ikiwa kama ishara ya upendo,
yeah, yes, ndio,
lakini kuna watu hawajui. Hiyo na imani kupitia interview hii watu watafahamu kwamba bana Kasulu kuna huduma ya tattoo pia inapatikana maeneo ya chuo cha walimu Kasulu au opposite na TTC Kaoshi.
yes,
Ndugu mtazamaji, hapa ndo tunafika mwisho wa kipindi chetu hichi cha stori za kitaa.
yeah.
Stori zetu za kitaa bana, tulikuwa tunataka kuwafikishia kitu ambacho ni kizuri zaidi ambacho kinawafaa hasa hasa vijana, lakini pia hata watu wazima pia, kwa sababu lengo kubwa sisi tunachozungumzia ni swala zima la kupendeza. Unatokaje barabarani, watu wanakuonaje? Uweze ukaingia barabarani nywele ziko shagarabagara, lazima kidogo nywele iwe imesheviwa, umepaka super black, umetupia zako, kama ni suti, kama ni t-shirt, kama ni umevaa casual, basi unatoka kwa vizuri. Sasa ni sehemu gani ambayo utakaopata hizo huduma? Basi ni hapa Mawembe Worldwide. Ukifika hapa utasheviwa staili yote utakayohitaji wewe, lakini pia huduma ya scrub inatolewa, bila kusahau huduma ya tattoo. Kwa hiyo fika Mawembe Worldwide uweze kupata huduma bora na safi kabisa. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii ya Levaga TV, lakini pia unaweza ukashare linki kwa ndugu jamaa na marafiki, ili wakawa wa kwanza katika watu ambao watawahi kupata taarifa zetu pindi tu tutakapokuwa tumeziupload kwenye mtandao. Asante sana, chao.